Yeye alikuwa anasema hawezi kuongea. Mtu ambaye aliona kama hataweza, aliogopa. Kuna kazi unaweza pewa na Mungu uone kama hutaweza kuifanya na unatorokea. Ili nikuje KSF, mimi nilikuwa kiongozi kwenye nilikuwa, na wakati huo nilikuwa appointed pastor, na nilikuwa appointed na mkubwa kabisa. Lakini wakati ule nimekuwa appointed, kutoka hapo shida zikaanza kuingia. Acha nikupee historia kidogo yangu. Shida zangu zikaanza kuingia. Mke wangu wako hapa. Nikashikwa na magonjwa ambayo sikujua zinatoka wapi. The moment nimeingia, ninajua kesho ni Sunday, nitaingia pale, ninaanza kustuka, moyo wangu inaanza kupiga sana. Inaanza kupiga sana, ni kama pressure. Usiku nashindwa kupumua vizuri, nashindwa kuongea. Mpaka saa ingine ninatoka, ninakaa chini. Nikashindwa ni nini. Lakini saa hiyo baadaye ninaanza kuonyeshwa ninafaa kuwa wapi. Ninaanza kuonyeshwa ninakuwa kwenye ninafaa kuwa. Nikaletwa Kingdom Seekers. Nililetwa aje? Nililetwa aje? Nilianza kuojeka, nikianza kukaribia pale, na sijakosea. Kanisa pale ilikuwa imekwisha. Hata wakubwa wakasema wafunge. Nikamwambia hamtafunga, afadhali mimi niende gharama. Na ni kweli nikaenda gharama, maana biashara yenye nilikuwa nayo ilikwisha yote, sababu kila dakika niko pale. Watu wangu wa kazi nikiwawacha wanaharibu kila kitu. Nikikuja nakuta hakuna kitu fulani. Hakuna kitu fulani, na mtu fulani amejifuta kazi. Kazi yangu nikafukuzwa kwa nyumba yenye nilikuwa ya biashara na mwenye nyumba landlord. Alafu baadaye sasa nikakaa nje kwa corridor. Mnaona maneno? Mwito inakuwa na gharama. Na kutoka hapo ndio Mungu akaanza kunizungumzia usiku. Ni Mungu alikuwa ananipea maono mingi sana. Ananionyesha kwamba wewe utakuwa mtu mkubwa. Na ninaona president ambaye alikuwa ni Kibaki akikuja kwenye anakuja, akikuja kama Nakuru, ninasikia watu askari wakubwa wanakuja wananipigia saluti. Wananiambia wewe ndio unafaa kufungua mlango katika Nakuru County yote, kufungulia president mlango. Wacha niseme mambo mengi. Nini nashindwa ni nini? Tukienda mahali kwa mkutano, mashifu wote wanaambiwa huyu ndiye mkubwa yenu. Na mimi saa hiyo ninaona niko na uniform ya DC. Ninashindwa hii mimi DC. Tumepitia mambo mengi mkiona tunaendelea hivyo. Hata nikisema kulea watu ni vizuri you understand what am I, vile ninazungumza kuhusu, ninazungumza nini, what am I talking about? So nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Ninakumbuka siku moja ninaambiwa niteremuke juu nilikuwa ninaonyeshwa kanisani ya Kingdom Seekers. Mimi sikuwa nimekanyanga huko. Tena mimi ni mkubwa. Nilikuwa senior elder, tena nimekuwa appointed kuwa pastor. Na tena ninaambiwa saa ile nimekuwa appointed tena nitoke. Nikaanza kukataa. Mke wangu sikuwa namwambia mambo mengi, lakini wachungaji wakikosana ni mimi nilikuwa ninaitwa ili niwazungumzie, na ni wachungaji wangu wakubwa, ninaambiwa niongee na wao, ninawaita tunaongea na wao. Na kutoka hapo nikawa level nyingine iko juu sana. Lakini tena nimekuwa appointed kuwa na mwenye amesimamilia Nakuru yote county. Na kutoka hapo mimi nashindwa, mimi mtu tu wa kawaida. Wacha nikwambie, Mungu aliweza kunipeleka pole pole. Nikaonyeshwa Kingdom Seekers vile watu wamekaa chini, na si safari moja vile wamekaa chini, nikaambiwa huko ndio unafaa kuwa. Siku moja nikaonyeshwa na Mungu, nimeenda Kingdom Seekers tukiwa na mke wangu na tumekaa kama pale kwa kona tukiwa wawili tu hivyo. Nikashindwa tulikuja aje, tumekaa tu hapo na mke wangu. Nikaona pale mbele apostle amefungua kitambaa kubwa kama hapa. Shwa. Nikaoja sasa iye bana, ni bana alifungua hivi akaweka hapa juu. Nikaona kuna wachungaji hapo. Nikaona John Dongo. Unajua John Dongo alikuwa mwinjilisti huko Nakuru. John Dongo nikaona ametangazwa huyu Nikaenda mchana. Nikajipanga nikaenda mchana. Mimi ni mtu mkubwa. Nilikuwa mnono sana by the way. Ndio mwili wathire. Kautambi nini. Kuna shida. Nikaenda pale. Ninawapea maono ili mjue kila mtu ameitwa ni vile anajifanyaga ati mimi ni wa kuhubiriwa. Ulikorwo ni Ngai waikaraga ũguo ũikaraga ũguo.
Nikaenda huko, nikaenda haraka. Nimemaliza lunch ya kwangu na nimekuja huko, na unajua ni mhubiri bado. Nikaenda kwake direct kwa ofisi yake, nikakuta wale wana Pastor Ruth ndiye alikuwa msichana tu secretary na Esther wa huko. Nikawakuta nikawaambia, sikuwajua sana, nimeona tu wasichana. Nikaenda huko nikakuta huyo sasa kijana ambaye anaitwa Apostle, alikuwa anakaa tu kijana mwembamba tu kama huyu, kama Dennis. Nikamkuta na alikuwa mweusi ti na ni mwembamba. Nikamuuliza, nikamwambia washa nikwambie, unajua sasa mimi ni mkubwa wa dini. Nikamuuliza, sasa mimi kuna mambo nimeona ya Mungu na nikaona tu ni wewe nitakuja kukuuliza, juu nilijua nikiuliza kwenye ninakuaga wale hawataniambia kitu. Sasa nikasema nikuje nikwambie. Aliniangalia nikaona macho yake imekuwa red. Akaniambia, Mungu ameniambia nikwambie, wewe alikuita kitambo ufanye kazi yake, lakini wewe umekataa. Umekataa 10 years ago, na amekupea chance ya mwisho, ni wewe utaamua. Nikamwambia mimi ndio ninakuwa na kanisa na kila kitu naendelea. Akaniambia si hivyo, mahali uliko umemaliza kazi ya hapo, unafaa kwenda mahali pengine, unaweza enda kwingine, unaweza enda kuja hapa, unaenda enda. Nikaenda pale, nikakaa hapo chini. Nikaenda nikaambia mke wangu, na haniambii tondu muonaga akirite haha. Kumbe amekuwa akiniombea sababu mzigo ni mzito sana. Ya kanisa, nimeashiriwa, kanisa ilikuwa inataka ifungwe, nimejitolea na kila kitu yangu na mimi mwenyewe mpaka nimekonda sana. Kutoka hapo hata ni kama nimetupwa na nimesimamisha sasa kanisa. Sasa ile kanisa imesimama tena ninatolewa. Kumbe hata yeye alikuwa naomba sababu anaona kazi nimechoka sana. Anataka Mungu anisaidie tu kwa njia nyingine. Sasa ile tulienda kwa apostle, maana aliniambia nikuje na mke wangu. Nikaenda naye mke wangu, niliona ameanza kulia, anasema ni mimi nilikuwa ninaomba. We kutoka hapo nikamwambia unataka nifanye? Nikamwambia vile unataka nifanye hivyo ndivyo nitafanya. Akaniambia wewe tafuta kanisa, kanisa yote uende. Nikamwambia mimi Mungu aliniambia nikuje hapa. Leo karibu huko mjasiri. Mungu aliniambia nikuje hapa. Nikaenda nikakuwa mshirika pale, nikakaa katikati ya watu. Wale wananijua wanakuja wanaona kiongozi wa kwao kwenye walitoka amekuja na anakaa chini huku katikati. Anajaribu kunisalimia mzuri na mimi sitaki, nakaa tu hivyo mtu wa kawaida, sitaki kuitwa mzee, sitaki kuitwa nani, sitaki kuitwa kiongozi. Nikajitoa mamlaka yote, nikakaa chini. Nilikuwa naoga oga hivi na songa songa. Mtoto mama anakuja na mtoto hapa, anaanza kulia. Sasa nimepiga magoti na ninalia, machozi imejaa. Mtoto naye Asha naye anakuja ananigonga gonga toka. Ndio nawaambia mtu asihigike. Asha kazi yake anafanya. Kagonga kagodha godha songa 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 na machozi yangu. Ninasonga songa. Na kabla sijamaliza nimepiga tu sasa ile tu nimepiga magoti, Asha mwingine anakuja anasema, "Wewe mzee, songa songa." Kashetani kanaambia, "Wewe kiongozi mkubwa hivi unaambiwa mzee aje?" Baadaye nikajua nilikuja kunyenyekea. Mungu afanye vile anataka na mimi. Haleluya. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu akiitwa na Mungu awache maringo. Aache nini? Matakijirite. Si lazima waniambie. Hata wewe unaweza kujitoa kufanya vile inafaa upate baraka. Kutoka hapo hiyo kanisa mnaona pale si mkubwa, hiyo ingine mbele. Hapo hapo imejengwa. Kulikuwa kanisa ingine. Mimi na mke wangu, mimi ndio nilikuwa naongoza na jembe yangu kulainisha kila mahali, nimetoa shati yote kutunukura yote kabisa, naongoza kundi kubwa ya watu. Sasa ni wachungaji huko chini. Na mkubwa na mwingine mkubwa wa security alikuwa mshirika saa hiyo, namwambia usifanye hivi, fanya hivi. Mpaka apostle anakuja ananiuliza, Ebeneza, alikuwa ananiita Ebeneza. Ukisikia Pastor Ebeneza ni mimi tafadhali. Hata huko Nakuru mzima hakuna mwingine. Ebeneza, tunajua tunaweza fanya jambo lingine ama ni hii tu ya kuteseka namna hii. Na nikamwambia mimi nikienda kwa county, juu mimi najulikana huko, hata ukienda huko kama unafanya kazi huko niambiage tu, sababu askari wote wananijua. Ukienda huko utapewa tingatinga na upewe lori ya kubeba mchanga na ile katinga ya kuuma. Lakini nikamwambia ukifanya hivyo wacha watu hawachoke, sababu wasipochoka kuna mapepo zingine na level zingine watu wataingizwa, sababu hapo watashunuka, mikono yao watachoka, jasho na kila kitu itatoka hapa, deliverance zingine zitafanyika. Na ni kweli wote including myself. Kutoka hapo ndio nilitumwa nikuje mahali hapa. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo kila mtu ameitwa, ni vile mtu ana relax tu hivyo, usigojee kufinyiliwa. Sasa kuna mtu hapa ambaye Mungu alikuwa amemtuma aende akafanye kazi. Kanisome kwa haraka haraka. Tusome Kutoka 3. Nasoma Kutoka 3, Exodus 3. Inasema kwamba basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro. Washa Dennis atusomee tafadhali. Kabla watu wafungue, nasikia wanafungua na ninasoma na wanafungua, kwa hivyo bado kabla wamalize, washa asome na Kiswahili. Soma na Kiswahili Kutoka 3, Exodus 3 tafadhali. Soma haraka haraka. Nimesikia karatasi imesimama. Exodus 3.
Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Mstari wa 2. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti, akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka nyuma sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. 5. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. 7.
Fikisha hapo, fikisha hapo, fikisha hapo kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia mkono hivi, praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaangalia akaona watoto wake ama wana wa Israeli wameteseka kwenye walikuwa wanakaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa miaka nyingi wakawa wanateseka, lakini Mungu akiwa mbinguni akaona nitawatumia mkombozi, jina lake ni Musa. Haleluya. Tunakimbiza kwa sababu ya muda. Hivyo basi ni kusema kwamba hivyo basi maana Musa alikuwa kwa Yethro, haleluya, kwenye alikuwa ametoa mke wake. Hivyo basi Musa alikuwa anachunga kondoo. Hivyo basi Mungu akaona akiwa peke yake, vile watu wanaitagwa peke yao, hata wewe utaitwa peke yao. Mimi nilitumwa na Mungu peke yangu. Ni mtu tu ataguzwa na Mungu ambaye ni kiongozi ama ni mchungaji ama ni mkubwa, kuambie wewe unaweza fanya hivi na hivi. Yeye akaweza kuambiwa na Mungu, Musa. Juu Mungu alicreate kitu ambaye kitashangaza Musa. Akamwambia angalia. Musa akaona, ni kitu nikaendelea. Hii kichaka kinachomeka lakini hakiteketei. Akaambiwa toa viatu zako ili uweze kukaribia hapa. Kumbe Mungu anajaribu kumvuta ili aweze kumzungumzia. Akamfuruta na maneno mazuri, vua viatu hivyo ulivyo navyo ili niweze kukuzungumzia, maana mahali nakuja ni patakatifu. Musa akaambiwa, nimesikia kilio ya wana wa Israeli, nataka nikutume pale. Kisoma yote utasikia. Nataka nikutume uende ukawatoe mikononi ya pale ili waweze kunitumikia, maana nimesikia kilio chao. Naye Musa akaanza kumwambia Mungu, tazama mimi Ni ngumu sana kwenda kukutana na Farao, maana Farao ni mtu aliye na majeshi na mimi sina chochote, mimi sina jambo ninaweza kusimamisha. Unataka nikauawe pale? Basi ukiteremka, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamwambia, usiogope Musa, maana hautaenda peke yako, nitakuwa pamoja na wewe, tutapelekana pamoja na wewe, mimi sitakuacha, utakuwa pamoja nami. Haleluya. Nasi tukitumwa kama wale wanaenda injili, tukitengeneza kesha, tukienda Saturday kwenda kuhubiria watu, watu wanaenda wakiwa na nia mbili, wanakosa kutimiza mapenzi ya Mungu, maana wanaenda na uoga, wanashindwa wametumwa na nani. Nimekuja nikutangazie, tumetumwa na Mungu, tutangaze neno lake. Tumetumwa na Mungu tuhubiri injili. Tumetumwa na Mungu, hatutakuwa na uoga. Musa akaanza kunungunika eti hataweza kwenda peke yake, lakini Mungu akamwambia Musa, usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Kiteremka inasema kwamba basi Musa akaambia Mungu, basi kama umenituma, si unaona vile watu wanaongea, basi kama umenituma Mungu, basi nipe ishara nielewe kabisa vile nitafanya. Ukisoma mbele utakuta kwamba alienda na mkwanju ambaye alipewa na Mungu. Akifika pale akiiweka chini inakuwa nyoka. Kumbe waganga wanajua ya kwamba wanaweza kutengeneza nyoka. Kumbe wakati alifika pale akiweka ule mtu chini na ule mti unakuwa nyoka, Mungu akamwambia hizo nyoka zingine zitamezwa na nyoka kubwa ambaye ni ya Mungu, ambaye hii nyoka kubwa ni ya Mungu. Sikia nikwambie, nisitoke katika laini yenye nataka nikwambie. Mungu aliniambia kwamba tumeitwa na Bwana tukaweza kumtumikia, lakini sisi kila mtu amebeba mizigo, amebeba mambo, amebeba mambo ambaye inamzuia. Imebaki tunatoa ushuhuda peke yake, tunaongea tu vizuri, tunavaa vizuri, sisi ni wana wa Kristo, sisi ni watoto wa Bwana, lakini ndani yetu tumebeba mambo ambaye inazuia ishara na maajabu siweze kutendeka. Ingine ni wivu, tunafaa kuvua. Ingine ni madharau, tunafaa kufanya nini? Kuvua. Ingine ni kiburi, tunafaa kuvua. Aliambiwa vua viatu vyako, hapa umeketi ni mahali patakatifu. Sikia nikwambie, wakati Bwana alinituma niliona kama sitaweza, nikaja hapa mji wa Kabazi na nikawa nina upinzani, watu wengi na wachungaji pia wakaanza kunipinga, na nilielewa mambo mengi sana. Ninakumbuka ya kwamba hata waganga wangetumwa ili waje wanimalize, ningekuta mambo kadha wa kadha ambaye singesema. One day ninakumbuka nilikuta jambo fulani imefanyika mahali nilikuwa. Sikia nikwambie, hatutakuwa na uoga, hatutauliza Mungu maswali, akinituma nitaenda. Ni lazima tuvue viatu, tuvue mambo tulio nayo. Uambie jirani yako, vua viatu vyako. Tamwire tari wira kuhunjagia na hinya. Mwambie vua viatu vyako ili Mungu aweze kukutumia. Mwambie Ngai ndarahũthĩra andũ matitikĩte iondo cia ndini, maũndũ mao, mambo ambaye haifai. Mungu hatatumia hao watu. Tunatangaza revival, revival. Unafikiri revival itakuja ukiwa umebeba huyu na unadharau huyu? Ati ona mkono huwezi ukanisalimia. Unaona mimi ni mtu wa duni sana. Eti siwezi nikakusalimia na mkono. Eti ukinipigia simu sishukui. Mimi ni wale wengine. Hiyo yote itazuia Mungu atutumie. Tutatumiwa kama tutakubali kuvua viatu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi kama unashika vile ninasema. Ni lazima tuvue viatu. Ambia watu wawili watatu, ambie lazima tuvue viatu vyetu ili tuweze mwambie vizuri kama una ujasiri. Mwambie ni lazima uvue viatu ili uweze kutumiwa na Mungu.
Tugutura tubuataga andu aria makorwo na iheo nginya ri? Kufuata wale watu ambaye huyu akikuombea unapona, unamfuata. Si ni wewe unafaa usimame vizuri? Si ni wewe unafaa kuangalia vizuri mahali msaada wako unatoka? Si msaada unatoka kwa Mungu? Kama hapa usiseme ni mimi pastor, hata mimi ni kusimama nasimamaga vizuri. Watu wananitafuta wakitaka kuombewa, wakitaka kufanywa deliverance, wakitaka biashara yao isimame. Sikia nikwambie, ni usimame vizuri, utoe viatu vyako ili Mungu aweze kukutumia. Hata tumia waoga, maana waoga watafungiwa nje na ubwa. Waoga, simama vyema kogotwarwo. Kwani ukisimama uombee viwete watembee kayogotwaro. Kwani Mungu anataka watu kama hao vibrant, ambaye wakisimama kwa injili, si kuanza kuogopa ogopa akishikashikaga hivi. Mnajua Yesu anatupenda sana, na unajua waangalie, wakodolee macho. Wakati Yesu alikuwa anafukuza mapepo, alikuwa anaangalia na macho na anasema, wewe shetani ondoka. Lakini hakusema wewe shetani toka ukidama yake kulika kihara. Ni wewe unafaa usimame vyema. Toa viatu. Viatu ni hapa, mawazo yako inakaa namna gani? Roho yako inakaa namna gani? Na maisha yako je? Hata kama unakosa chakula, hata kama unakosa mavazi, lakini moyo wako umebeba. Sema moyo wangu umebeba. Sema moyo wangu umebeba utukufu wa Bwana na nguvu za Bwana na mamlaka ya Bwana na ushindi wa Bwana. Ni lazima nitasimama. Naye Musa akasimama, na maana alijaa nguvu za Bwana, alijaa ujasiri, akaanza kukimbia pale. Baadaye akaambiwa ndugu yake wataenda naye. Ndugu yake hakujua kuongea. Kienda pale. No, Musa hakujua kuongea. Ndugu yake ndiye alikuwa anajua. Wakifika pale Musa anasimama, sema let my people go. Mungu anasema hivyo. Lakini naye Farao anasema sawa, waende. Wakienda wakifika pale, ama kabla asubuhi ifike, askari wanakuja. Naambiwa msiende. Mkubwa amesema hakuna kwenda, chukueni mawe, chongeni, chimbeni mitaro, tengenezeni matofali. Lakini si vile mtumishi wa Mungu ilifika, ametumwa na Mungu, ni lazima alisimama na akaanza kutangaza na akaanza kusema ni wawe ni siwawe, ni lazima tufanye. Ukiangalia utakuta maisha yake ya Musa vile alienda. Siku moja wana wa Israeli wakawa wakilia wakisema, angalia askari ndio wanakuja, na hii ni mto, hii ni lake, Hii ni sea. Sasa ulituleta hapa tukufie hapa, si afadhali tukikaa huku, maana huku kuna kaburi. Ninataka nikuambie, maana yeye alikuwa amevua viatu vyake, hakuangalia nyuma, yeye angalia mbele. Aliambiwa na Mungu, Musa uko na nini? Anasema niko na kijiti. Akaambiwa guza chini kwa maji. Kijiti wakati aliwekelea tu hivyo, maji kaondoka, kukawa na njia baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati je ilitengenezeka, watu wakapita pale. Lazima tuvue yale inatuzuia kusonga mbele, lazima tuyavue. Sema tutavua. Sema na nguvu, tutavua. Tarugama uge wega totanogete. Sema tutavua. Tutavua mambo yetu. Mwimbaji akasema tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya zamani kwetu, moyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee. Gusa watu wawili watatu, waambie vua. Mwambie vua matendo. Mwambie mambo matatu manne hapo. Muelezee vizuri kama kumhubiria. Vua hii, vua hii. Labda Mungu atakwambia nini na nini atavua. Vua hii na hii. Watu wawili watatu. Ndiye sauti kama mramuhutia mukirite.
Kali kumuhoera, hapana, ni kumnenea. Mwambie vua, tuvue matendo yetu ili tuweze kumtumikia Mungu. Tutatumwa aje na Mungu?